Jambo la kwanza ni kufikiria kuwa hiyo hali ni ya kawaida kwako. Tena unaweza ukajipa moyo kwamba na wengine wanapitia hizo changamoto, kumbe ni tofauti sana. Hapo unaweza ukawa unatembea una ugonjwa kwenye mwili wako, na unajua kabisa kwamba wewe ni mgonjwa, una tatizo na kanisani huko halita mwenye mkono uliopooza, na yupo kanisani, sio yuko sokoni, yupo kanisani. Kwa hiyo kuwa kanisani hakuwezi kuondoa matatizo yako. Jamani, mimi tu nikimbilie kanisani. Kanisani matatizo yako hayawezi kuondoka mpaka hatua zingine zichukuliwe. Sio tu kuja kanisani. Unaweza ukakaa kanisani mpaka ukafia kanisani na mbinguni usiende. Nataka usome hapo kwenye kitabu chako.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Akaingia kwenye kanisa lao. Malizia hapo kidogo. Na humo kanisani.
Na tazama, yumo mtu mwenye mkono uliopooza.
Kwa hiyo kuwepo kanisani hakuwezi kuondoa umaskini wako. Sina maana ya kwamba usiwepo kanisani. Kuna hatua zingine lazima zichukuliwe. Ingelikuwa kila mtu anayekuja kanisani anabarikiwa, watu wote wangekimbilia kanisani. Ingelikuwa mtu anakuja kanisani anaponywa, watu wote wangepona. Lakini kwa nini watu hawaponi na kanisani wanakwenda, ama wamo makanisa makubwa tu mazuri sana, yamepambwa vizuri? Kwa sababu hakuna uponyaji kwenye sinagogi. Kuna hatua zingine lazima zichukuliwe. Kwamba kwa nini unakuja kanisani? Unaweza ukakaa hapa na tatizo mpaka utakufa nalo. Unaweza ukawa unaona wengine Yesu anawatendea, wewe hamna. Sio kwamba hakutaki, wewe una matatizo makubwa kuliko tatizo ulilonalo unalolijua wewe. Nataka nisome tena. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Sinagogi ni nyumba ya ibada, ni mahali pa kukusanyikia kama tunavyokusanyika hivi. Lakini cha ajabu, na tazama, yumo mtu mwenye mkono uliopooza. Yumo mtu ana tatizo la mkono. Yumo mtu ana tatizo la uzazi. Yumo mtu ana tatizo la ugonjwa fulani. Imetaja huyu. Sasa wewe uko hapa una tatizo gani? Kwa hiyo kuwepo kwako hapa hakutaliondoa tatizo lako. Sina maana ya kwamba sasa utoke kanisani. Hapana, ndani ya sinagogi hakuna majibu bila Yesu. Wewe sasa hivi umepooza wapi? Unaweza ukakaa hapa na matatizo yako mpaka utakufa nayo. Utakufa nayo mpaka hatua zingine zichukuliwe.
Za kiimani, za kimabadiliko kwenye ufahamu wako kwamba kanisani hakuna majibu, ila kuna mtu anayo majibu. Unaweza ukakaa kwenye mlango pale, unaweza ukakaa ukafanya kila unachofikiria, lakini kusiwe na matokeo chanya. Najua ukweli huu ni mgumu sana, na wengi wao wanakimbilia makanisani, nikajaribu na huko, nikaombewe na huko, niende kanisani. Hapana. Sasa nataka tuangalie hapa, kisha tuangalie ndani yako una nini wewe, una ulemavu gani hapo ulipo? Waliokuwa wanataka kuchomoa moyo wameshaacha au bado wanaufuatilia, wanataka wakapike. Unakaa kanisani miaka zaidi ya 10 au ukiwa bado mdogo na huachiwi, wewe una tatizo. Wale waliokuwepo kwenye maombi juzi hapa niliwasikia wanaimba, nikaja kuwavurugia kuimba, maana walinichukiza. Wamekalia tu kuimba humo. Shetani hawezi kuondoka kwa sababu unaimba. Sasa kama unaimba huko kwenye mikono yake, unamwimbia yeye, wewe unafikiri unamwimbia Mungu. Waliotuchukua mateka walifanyaje?
Walitulazimisha
Sasa wewe una mapepo, unafikiri unamwimbia nani? Si unayaimbia mapepo, ndio yanayokumiliki. Hao ndio bwana zako. Una mizimu, wewe unafikiri unamwimbia Mungu? Wala humwimbii, unawaimbia waliokuchukua mateka. Unahitaji kukombolewa, unahitaji kufunguliwa na umpe Yesu maisha yako. Baada ya kufunguliwa ndio unatakiwa kuamua kuokoka. Huwezi kusema umeokoka na mizimu unayo na pepo wako ndani yako, we bado. Wanasema waliotuchukua mateka walitulazimisha tuwaimbie. Wakakataa, wakasemaje sasa tutaimbaje wimbo wa Bwana? Tena wanasema mtuimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni. Akasema hatuwezi kufanya biashara kama hiyo, sababu nyimbo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Sasa unamsifuje ukiwa chini ya wachawi? Si ni dhihaka hiyo? Nikawavuruga vuruga hapa usiku, nikawaonyesha walivyo na akili kisoda. Lazima ufikirie kwanza, ukae chini. Kwa nini mimi siachiliwi? Nipo katika imani, kwa nini mimi hakuna mabadiliko? Wewe ndo na tatizo. Umepita makanisa mengi, wewe ndo na tatizo. Wewe una tatizo. Una tatizo kubwa kuliko lile unalolijua. Na pengine kwa sababu hukai chini huwezi kujua, na kwa sababu shida yako sio Mungu.